Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeombwa kuangalia uwezekano wa kuwalipa makandarasi wanaotekeleza miradi ya maji na wenye madai ya muda mrefu ili waweze kumaliza miradi hiyo kwa wakati. Ombi hilo limetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya Kilindi Gratian Makota mara baada ya kumaliza kikao cha baraza la halmashauri hiyo.
Tatizo la maji liko maeneo mbalimbali, na kama unavyofahamu maji ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ukimuuliza mtu kitu cha kwanza atakachokulilia atakulilia maji, lakini unaweza ukamuuliza akajikuta ana changamoto nyingine. Lakini sisi kama halmashauri ya Kilindi tunajitahidi kuona kwamba miradi kwanza tuliokuwa nayo inafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri na wizara pamoja na watu wa Tanga, mamlaka ya maji Tanga, ili kuona kwamba miradi iliyokuwepo kwanza inatekelezwa.
Madiwani wa halmashauri ya Kilindi wamesema changamoto ya maji katika wilaya yao ni kubwa na hupelekea kuhatarisha maisha yao.
Yangu yani kwa kweli bado ni sio nzuri sana, kwa sababu mimi nina vijiji vitano na nina vitongoji 28, lakini mpaka sasa hivi nina kijiji kimoja tu ambacho kinapata maji na bado maji hayo hayatoshelezi.
Kwa wilaya nzima ni tatizo, lakini nichukulie kwa sababu mimi ni diwani wa kata ya Kibirashi, nizungumzie kwa kata ya Kibirashi. Tatizo la maji ni tatizo kubwa, inahitaji serikali iweze kuliangalia tatizo hili kwa macho ya karibu na macho ya huruma, kwa sababu kuna sehemu nyingine unakuta hakuna maji, mtu anakwenda maji, anafuata maji umbali wa kilomita kama 13.
Katika mduara wangu ninaoufanya ndani ya ziara zangu, changamoto kubwa ni swala la kumtoa mama ndoo kichwani. Swala la maji bado ni kitendawili. Swala la maji bado ni tatizo kubwa ndani ya wilaya yetu, ndani ya jamii zetu.
Asilimia 30 ya wakazi wa wilaya ya Kilindi ndio wanaopata maji safi na salama, huku asilimia 70 hawapati huduma hiyo.